Ukibonyeza kifungo unaweza kuokoa maisha ya mwanamke. Haya ndiyo matumaini ya kampuni ya Afrika Kusini ya Afritech Technologies katika kufanikisha app ya tahadhari. Manyanyaso ya kijinsia yamekithiri tangu kufungwa kwa shughuli kwa sababu ya virusi vya korona. Rais Cyril Ramaphosa ameliita hilo ni janga la pili. Afritech imeiwakilisha app kama moja ya suluhisho na kuwaruhusu watumiaji kwa siri kuwajuza marafiki zao, familia pamoja na maafisa husika kuhusu hatari yeyote inayowakabili.
We're not saying that our tech or our solution is the silver bullet, but
Hatusemi kuwa teknolojia yetu au suluhisho letu ndio litatokomeza yote, lakini kwa hakika ni moja ya vitu katika suala hili ambavyo vinaweza kuleta tofauti. Nadhani COVID imekuwa ni kichocheo kupitisha na watu wengi zaidi hutumia hii teknolojia. Hivyo ndivyo maana tunahisi kuna suluhisho la kiteknolojia.
creating a technological solution.
Idara ya polisi Afrika Kusini inasema zaidi ya watu 10,000 walibakwa kati ya mwezi April na Juni mwaka huu. Ongezeko hilo ni la asilimia 2.8 kabla ya janga kuingia. Kesi nyingine 15,000 za manyanyaso ya majumbani ziliripotiwa katika kipindi hicho hicho. Taasisi zinazotoa huduma kwa walionusurika zinasema idadi hiyo haionyeshi picha halisi ya kesi nyingi zaidi ambazo haziripotiwi. Ukosefu wa data kuhusu tatizo hilo ni suluhisho jingine ambalo Afritech inapanga kushughulikia kwa kukusanya habari kutoka kwa watumiaji.
We're also putting AI systems.
Pia tuna mifumo ya AI kwenye app yetu ili kuruhusu kubashiri mwenendo wa kile ambacho kinatokea. Kwa hivyo kuviwezesha vituo vya polisi, kuwezesha kampuni ya usalama binafsi, NGOs, halafu kuweza kuchukua hatua mwafaka badala ya majibu tu kwa changamoto hii.
Kampuni imeweka kifungo maalum cha tahadhari ambacho kimekaa kama USB na pia kama saa ya mkononi ambayo inatoa majibu hayo hayo. Wafanyakazi wa ustawi wanasema uingiliaji kati utaleta tofauti kubwa sana, lakini mengi yanahitajika.
We need to target families. Ask,
Tunahitaji kuzilenga familia na kuwauliza nini kinatokea, nini utamaduni, ni historia ya familia yako, na kama ni hivyo, tunaweza vipi kubadili hilo? Hatimaye tunahitaji kutupia jicho kwa watoto wetu kile tunachowafundisha.
what are we teaching them?
Viwango vya juu vya manyanyaso ya kijinsia vimeendelea wakati wa janga la virusi vya korona. Juhudi za kitaifa za kuboresha sheria kwa watu kukwepa manyanyaso zimeongezeka katika muda wa mwaka mmoja uliopita, pamoja na ahadi za ufadhili wa serikali. Lakini wataalam wanasema wanawake mara nyingine hawafahamu jinsi ya kupata msaada au kama hilo lipo.
The question about who.
Swali kuhusu nani anachukua wajibu inarejea kwenye tatizo la muda mrefu linapokuja swala la kuzungumzia hilo na majibu kwa manyanyaso ya kijinsia nchini Afrika Kusini. Hakuna uratibu wa kila mahali kati ya idara mbalimbali za serikali pamoja na wadau tofauti.
Sio tu waathirika ambao wanahitaji habari. Watetezi wanasema umma kwa jumla unahitaji kuelimishwa kuhusu manyanyaso na jinsi ya kujibu.
How do we break the cycle with
Tunavunja vipi mzunguko huu? Maoni yangu nini hasa kuhusu manyanyaso ya jinsia? Mimi ni jirani, naona kinachotokea. Nafunga mlango wangu na kuingia ndani. Kwa hiyo pale ambapo hakuna mawasiliano, nini kifanyike ili tuelewe?
Walioshuhudia manyanyaso wanaweza kuripoti matukio hayo polisi au kupitia simu maalum au mashirika yasiyo ya kiserikali, na wanaweza kufanya hivyo kwa siri. Kama watu wengi zaidi wataingilia kati, Stevens anaamini huenda ikaleta mabadiliko ya kimaisha kwa waathirika wote na kubadili mwenendo wa kitamaduni ili manyanyaso ya kijinsia yasiwe mambo yanayoweza kustahimiliwa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.